Babu wa makamati, babu wa makamati, sasa ni wakati wako Sheikh Ashrafu Chende. Na huyu kwa kawaida yake ni kwamba yeye hakai katika kiti kwa sababu pumzi zake zinataka akae chini. Kwa hiyo yeye atabakia hapa hapa alipo, atapigana hapo hapo alipo inshallah, na tutamtunza. Haji Lutu anatangaza.
Unajua kuna matangazo mengine siwezi kumpa MC kwa sababu kuna vitu vingine vinaleta kuogopesha kidogo. Kama Darwesh kafika hapa, na maana Haji Lutu unafanyeje? Unatuma mzigo unafika. Basi tuombeane Mungu. Darwesh naisoma hii, kuna hadhara ya Songolo kwa Darwesh Mwarabu tarehe 5 mwezi wa 10 2022. Kwa hiyo tuhudhurie. Darwesh, naomba usimame. Naomba usimame bwana, usione aibu shekhe wangu. Na Alhaji vile vile. Huyu bwana nilipokutana naye Hamai kwa Kidebe nikatamani sana kufika, lakini sikuwa na ulimi wa kumuita huyu bwana. Mpaka hivi namba yake sina, lakini leo nitaichukua shekhe wangu kwa idhini, kwa sababu yule shekhe alikuwa ameongea siku ile kutoka Singida, alisema sina nauli ya kufika Hamai kwa shughuli ya huyu bwana, lakini akaota huyu bwana kasimama mbele yake. Mswalie Mtume, mnamuona ana aibu aibu. Allahu Akbar, ana hija 8. Hizo ni sifa. Kuna watu wana vitu vyao jamaa, tutafute radhi kwa watu waliokaa humu. Ingine hata sisi ni makosa kukaa humu.
Oe, we, babu. Kule hujapeleka kwa kina mama, kwa kina mama.
Kwa hiyo Darwesh, niombe Mungu. Mimi nimetamani nikatuma watu wawili watatu ufike. Mwaka jana hukufika, nilitamani sana. Mwaka jana amefika Darwesh wa Babati, nimetuma lakini hakufika. Kuna nyudhuru mbali. Wewe ndio umeshika nafasi. Nilisema mchana, mwaka jana alifika Sheikh Samiri, afika Sheikh Shabani na Sharif. Mwaka huu amefika Sharif, Darwesh Mtimkavu, amefika na Sheikh Twala. Tunakwenda kwa witiri witiri. Yaani nakwenda vigogo vile vigogo. Sio kwamba hanyia hawajafika. Lazima fawqa kullu dhi ilmin alimu.
Oh.
Tuende kumbe naharibu. Basi ngoja nirudi chini. Kwa hivyo vitu lazima tuambizane. Tufike sehemu ili watu tujue tumekujaje na kuna nini. Sasa nisije kana nikapata, najua. Kwa hivyo Darwesh, mimi nipata mtihani kidogo, lakini utaniombea dua. Tulikuwa na hadhara ya kwenda tarehe 5 hiyo siku, kuna tarehe 7, tarehe 8, lakini nimeharibikiwa na chombo, lakini dua zenu nifanyie wepesi tufika mpaka hizo tarehe 10, ndio malengo yetu. Lakini dua zenu inshallah, nafikiri kama shariba za sio mzigo, mizigo, basi ikaweza kunifaisha nipate iko chombo inshallah.
Na kesho kutwa ni hadhara ya Itaswi. Itaswi kesho kutwa ndio hadhara yake. Wao wataanza mchana, watamaliza usiku. Kwa hiyo pia tuwaunge mkono, ni wenzetu inshallah. Babu wa makamati, kaa tayari sasa na kukabidhi maiki hii. Na Shadhili Kondoa, tuandalieni kibao. Kibao murua kabisa ambacho hakina dakika nyingi. Wajua dakika 5 ni nyingi sana, unaeleweka tu. Kuzidisha dakika ni kutoeleweka. Ukitaka ueleweke, tenda jambo lako dakika chache, utaeleweka. Lakini dakika nyingi haueleweki. Na leo hata katika upande wa kuzungumzwa hapa, mtaona leo kuna mabadiliko makubwa sana, mtashangaa wenyewe inshallah. Bas babu, lete vitu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
طيب بابو.
وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اذكرن ما يتلى. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. فيك. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
Swalieni Mtume. Utano mwalimu wabo nokona. Mswalieni Mtume. Uno mwalimu nokona wabo.
يلا يلا يلا.
Asante. حفظك الله ورعاك. Asante.
Mkavu azishi.
Sogeza.
Azishi. Mkavu azishi.
يلا يلا يلا.
الله الله الله. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
Swalieni Mtume.
Asante, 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 asante.
طيب.
إن المسلمين والمسلمات
والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات Nitafika huko. Shukran, shukran. والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات
Naam.
والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا
Subhanallah.
والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله مولانا العظيم.
Sasa hapa ndo nimekunwa kidogo. Mimi nasemea jamani, huyu kipofu huyu, unajua kila mbuyu na shetani wake. Nikutana kama miaka 10 iliyopita tulikuwa na hao wasomaji wa Qur'ani hivi hivi tulivyo. Alisoma yeye akasoma Ustadh Ashraf. Lakini cha ajabu alimtunza pesa zake zote Ashraf. Tumswalie Mtume. Na leo hivi hivi. Lakini kweli ukitoa ndo unapata. Asubuhi jioni ametunza, ametoa sadaka kwa watoto yatima 10,000. Mswalie Mtume. Sasa hivi kamtunza Ashraf shilingi 5,000. Mnafikiri ni imani gani alionayo? Sheikh Ashraf, naomba muombe dua sana wewe. Na kama hata kuna siku umemsikia yuko Dar es Salaam, muhitajie umsomeshe. Huyu jamaa ana mapenzi hali ya juu sana. Humjui wewe ulivyo, ndio maana nilikuwa nakuuliza. Wallahi humjui ilivyo. Sasa hivi umjue. Siku akikatiza tu wiki moja Dar es Salaam. Sharifu kasema, anasema kuna mahala kidogo hajakaa vizuri msomeshe. Kasema, umesikia Abubakar? Siku ukifika Dar es Salaam hata kwa shida zako, mtafute huyu bwana, kaa wiki moja darasani. Utafika mbali sana. Najua na mapenzi na mwalimu. Mimi vitu shekhe hivi inakuja. Hata
Mashaallah, hizo ni waridati zinamjia Haji Lut. Kwa hiyo hujiona kwamba anasema hayo anayoyasema, anatamkishwa Haji Lut, hakusudii, anatamkishwa huyu. Sasa